Baba Mungu, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya neno lako ambalo linahusu uongozi, hasa ufuasi kwa ajili ya kanisa lako. Wewe ndiye uliyeweka mfumo wa uongozi katika kanisa, wawepo wataoongoza wengine na wawepo wale ambao wataongozwa, ili kanisa lijengwe, ili kuwe na utaratibu katika nyumba yako na mambo yote yaweze kutendeka kwa uzuri na kwa utaratibu. Bariki somo hili, litujenge, lituimarishe, lakini liandae mazingira mazuri ya timu ya uongozi kufanya majukumu yao ya kila siku. Bariki kila anayekwenda kujifunza, lakini asiwe msikilizaji tu, bali akawe mtendaji wa yale tuliyojifunza kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu, ndiye mwalimu mkuu, utavuvia haya maneno, utayafanya yawe si maneno tu, lakini yawe ni roho, tena ni uzima na uponyaji katika maisha yetu kama viongozi na kama wafuasi. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Nianze na vifungu vichache vya utangulizi. Nianze na kifungu kinachoonyesha vile Mungu ni Mungu wa utaratibu na anataka mambo yaende katika utaratibu, na ili mambo yaweze kwenda katika utaratibu, wanapokuweko tayari watu wawili watatu na kuendelea, lazima kuwe na uongozi. Kwa Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa oda. Kwa hiyo kanisa, kwa sababu ni jamii ya waamini, tayari panatakiwa kuwe na mfumo wa uongozi ili mambo yaweze kwenda kwa utaratibu. Tuanze na andiko hilo kabla tujaanza kuchambua zaidi mambo ya ufuasi ni nini. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, nataka mambo yetu yote yatendeke katika utaratibu, na ndio maana tunahitaji mfumo wa uongozi. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40. Mtume Paulo akiliandikia kanisa la Wakorintho alikuwa anafanya mambo ya kiongozi pia, kwamba kuwe na utaratibu hata katika matumizi ya karama na vipawa, lakini kwa ujumla utaratibu unatakiwa uwepo katika mambo yote. Nitasoma, lakini mambo yote, tuseme mambo yote, iwe ni mambo ya huduma, iwe ni mambo mbalimbali kanisani, mambo yote yatendekaje kwa uzuri na kwa utaratibu. Sasa nani atasimamia mambo yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu? Yote ni uongozi. Amen. Tuongeze andiko jingine kuonyesha vile uongozi ni wa muhimu ili mambo yaende hivyo. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, utaona Mungu anataka kuwe na utaratibu, na wanaoweza kufanya jukumu hilo la kuhakikisha mambo yanaenda kwa utaratibu katika nyumba ya Bwana ni viongozi. Lakini viongozi hawawezi kufanya kazi peke yao, wanafanya kazi na wafuasi. Kwa lazima kuwe na mahusiano mazuri kati ya viongozi na wafuasi. Na siku zote viongozi ni wachache, ni kundi dogo, na kundi kubwa ni wafuasi. Hatuwezi wote kuwa viongozi kwa wakati mmoja, haiwezekani. Hizo nafasi za kumpa kila mtu hazitoshi. Kwa hiyo siku zote viongozi watakuwa wachache na wafuasi wanaoongozwa watakuwa ni wengi siku zote. Waamuzi 21 kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 25. Bado tuko kwenye utangulizi. Waamuzi 21 Mstari wa 24 mpaka wa 25. Tasoma. Nao wana wa Israeli wakati huo wakaenda zao, kila mtu akaenda kwa kabila yake na kwa jamaa yake, nao wakatoka huko waende kila mtu kuendea urithi wake. Mstari wa 25 wa muhimu sana. Mstari wa 25. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Siku hizo hapakuwa na nini? Mfalme ni nani? Ni kiongozi. Kwa siku hizo hapakuwa na kiongozi. Andiko hili linatufundisha nini hutokea pale kundi linapokuwa halina kiongozi au hakuna mfumo wa uongozi. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Matokeo yake yalikuwa ya kushangaza sana. Hayakuwa mazuri. Kila mtu alifanya nini yaliyokuwa mema machoni pake mwenyewe. Maana yake kulikuwa na fujo, kulikuwa na vurugu, kulikuwa na uholela, kulikuwa hakuna utaratibu. Kila mtu alifanya anachofikiria. Sasa ndio unaweza kuona umuhimu wa uongozi. Kwa uongozi unafanya watu wasifanye tu chochote, lakini wafanye mambo kwa utaratibu, kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea, kwa mujibu wa mfumo uliopo, mambo yatendeke kwa utaratibu. Bwana asifiwe. Nimeanzia huko mbali uweze kujua umuhimu wa uongozi. Amen. Nikuongezea andiko jingine. Turudi kwenye Agano Jipya, Timotheo, kitabu cha kichungaji. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 14 mpaka wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 15. Na kuandikia hayo, hapa ni Mtume Paulo ambaye ni kiongozi, amemwandaa kiongozi, anampa majukumu huyu kiongozi, anampa maelekezo gani ya kiuongozi, nini akafanye kama kiongozi. Kwa andiko hili linawahusu ninyi ambao mmepewa majukumu na Paulo wenu. Ninyi ni kina Timotheo, mmepewa majukumu ya kiuongozi. Agizo hili linawafaa. Na kuandikia hayo nikitarajia kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia, upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa majumuisho ya kazi zenu zote yako hapa kwenye mstari. Majumuisho ya kazi zenu zote za kiuongozi, haijalishi mtasimamia kitengo gani, idara gani, mwisho wa yote wewe tunatarajia ufanye jambo hili kama kiongozi. Ujue, mjue iwapasavyo watu wa Mungu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kazi yenu ni kuwasaidia hawa watu wa Mungu wajue namna gani wanatakiwa waenende, waingiaje, watokaje katika nyumba ya Mungu. Ndio kazi yenu. Kwa watu wa Mungu wakiwa wanaenda vyovyote tu katika nyumba ya Bwana, tatizo sio watu wa Mungu, tatizo ni nyie mliopewa jukumu la kuwafanya watu wa Mungu wajue namna gani wanaingia na kutoka katika nyumba ya Bwana, kwa sababu hii nyumba ya Bwana ni kanisa la Mungu aliye hai. Hatuishi tu vyovyote kwenye nyumba ya Bwana. Haleluya. Na sisi wafuasi tunaoongozwa tunatakiwa tujue hii nyumba ya Mungu Ni kanisa la Mungu aliye hai. Kuna namna ya kuishi kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu hauishi kama nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Utaratibu wa nyumbani kwako unaishia nyumbani kwako. Ukija kwenye nyumba ya Mungu, kuna utaratibu wa nyumba ya Mungu ambalo ni kanisa. Bwana asifiwe. Ni kanisa hai, ni kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Amen. Haleluya. Haya, wacha niongezee andiko jingine. Nafikiri itakuwa yataongezea, yataendelea mengine, lakini kuna vitu naweka msingi, alafu tutaendelea. Twende kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 18. Kutoka sura ya 18. Kuna kitu pale cha kujiweka sawa. Tunapozungumza mambo ya uongozi, lazima tukizungumze hiki pia, hatuwezi kukiacha kwa sababu kinaeleza mfumo wa uongozi, na pana somo kubwa sana la uongozi ambalo linatoka kwenye kitabu hicho cha Kutoka, na somo hilo la uongozi linatumika kote duniani kwenye mifumo ya uongozi. Wameazima kutoka kwenye Biblia. Sasa kama nje ya kanisa wanaweza kutumia falsafa hii, basi ni zaidi sasa sisi wenyewe tulio ndani ya kanisa lazima tuitumie hii falsafa. Falsafa hii inaitwa ni falsafa ya kugawa madaraka. Kugawa madaraka, delegation of authority and power. Kwa hii kanuni ya kibibilia. Ndio maana tunao viongozi wengi. Kwa nini? Ni kwa sababu ya hii kanuni. Kutoka sura ya 18 imeelezwa kwa urefu sana, lakini nitaifupisha. Lakini inaelezea uongozi wa Musa, vile alivyokuwa na kazi kubwa sana ya kuongoza. Nafikiri wataalamu wa theolojia tunaweza kukubaliana kwa makadirio, kundi zima ambalo Mungu alimpa Musa kuongoza, ukijumlisha wanaume, wanawake na watoto, tunaweza tukapishana kwenye kukubaliana, lakini makadirio ya juu sana walikuwa watu milioni 3, makadirio ya chini sana milioni 2 pengine point. Sasa alikuwa na kundi kubwa, ndio kanisa lake la jangwani lina washirika milioni 3. Unaongozaje watu milioni 3 na wamekaa sehemu moja? Kwa sababu wamepiga kambi, tena wako kwenye mazingira yasiyo rafiki ya jangwani. Kwa mwanzoni ilikuwa ni kazi ngumu sana. Mungu akamtumia mtu anaitwa Yethro ambaye alikuwa ni mkwe wake kumpa ushauri, kwa sababu kazi ilikuwa inamlemea. Ndio sasa ukaanza mfumo wa kugawa madaraka na kuweka viongozi katika ngazi mbalimbali, na ndio mfumo unaendelea kote duniani mpaka kesho. Kwa kutakuwa na kiongozi wa juu, atakuwa na wasaidizi wake, kutakuwa na idara, kutakuwa na vitengo. Kuanzia hapo ndio mfumo rasmi wa uongozi. Kwa hiyo atakuweko mchungaji kiongozi, lakini watakuweko wazee wa kanisa, wasaidizi wake, watakuweko mashemasi, zitakuweko idara. Kwa nini haya yote? Kuwezesha mfumo ule wa kiongozi uweze kufanya kazi kwa urahisi. Bwana asifiwe. Kuwezesha mfumo wa kiongozi uweze kufanya kazi kirahisi. Kwa hiyo Yethro alienda kumtembelea mkwe wake Musa, akamkuta Musa yuko busy asubuhi mpaka jioni, watu wamejazana, watu milioni 3, watu wana shida mbalimbali. Huyu ana kesi hii, huyu ana kesi hii, huyu ana kesi hii, huyu ana shida hii, huyu ana shida hii. Siku ya kwanza baba mkwe anamwangalia, anashangaa huyu mkwe vipi? Akirudi jioni amechoka, analala kwenye kochi. Musa amechoka. Na unajua mila zote zinafanana fanana. Utalala mbele ya baba mkwe. Sasa utafanyaje? Umechoka. Kesho akirudi hivyo hivyo.
Baadaye baba mkwe akamwambia, sikiliza mkwe, nataka tuongee na wewe na kikao na wewe. Nimekuangalia vile unavyoongoza. Sio. Sasa hapana. Kwa kundi kubwa hili, no. Fanya 1, 2, 3, 4, 5, fanya hiki, utafanikiwa. Kwa ndio kuanzia wakati huo tunaona umuhimu wa kutengeneza mfumo, idara, vitengo mbalimbali, vyote pamoja vinafanya mfumo wa uongozi uweze kusafiri. Bwana asifiwe. Hebu tukusomee maandiko machache. Vile sasa alishauriwa aweke mfumo, na ndio maana utaona na sisi kwenye kanisa tunaendeleza kufanya uongozi wa kimfumo. Nianzie mstari wa 14. Wakati ameshamuona vile anapopata shida. Mara ya kwanza alikuwa anaongoza bila mfumo. Sasa mstari wa 14 kule mwanzo unaweza ukasoma mwenyewe uone mazingira yalikuwaje. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendeao hao watu? Ni jambo gani hili? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni, kwa nini? Yaani uko peke yako, hauna msaidizi, hauna katibu, yaani uko peke yako asubuhi mpaka jioni. Anamwambia hapana, kwa nini unafanya hivyo? Musa akajitetea, mstari wa 15. Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno hunijilia mimi, na naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajulisha amri za Mungu na sheria zake. Mstari wa 17, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Kuongoza peke yako bila kuwa na mfumo, bila kuwa na wasaidizi, si jambo jema. Bwana asifiwe. Ndio maana huwezi kukuta kiongozi yoyote makini anaongoza peke yake. Lazima atengeneze mfumo unaowezesha mambo kutendeka. Haleluya. Kwa mkwewe akamwambia, no, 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 jambo unalofanya sio jema. Huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako. Uongozi ni jambo zito sana kufanywa na mtu mmoja. Ni mzigo mzito sana kuongoza. Ni mzigo ambao unatakiwa watu wasaidiane kuubeba. Haleluya. Akaambiwa jambo hilo ni zito, huwezi kulitenda peke yako. Hata kama una vipawa kiasi gani, hata kama unamsikia Mungu anasema na wewe kiasi gani, bado huwezi kufanya peke yako. Uongozi sio one man show. Uongozi ni kazi ya watu kadhaa pamoja. Amen. Kwa hiyo akampa ushauri. Akampa ushauri kuanzia mstari wa 19. Sikiza sasa neno langu, nitakupa ushauri na Mungu atakuwa pamoja nawe, na uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao, nawe utafundisha amri na sheria, nawe utaonyesha njia ambazo zinapasa kuendea na kazi inayopasa kufanya. Zaidi ya hayo, utajipatia watu hawa walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao. Kwa anamwambia tafuta watu wenye sifa hizi hizi hizi. Wewe kuna mambo makuu utayafanya, lakini tafuta watu wenye sifa hizi hizi, wa kweli, wanaochukia mapato ya udhalimu, watu waaminifu, watu wanampenda Mungu, waweke juu ya watu. Bwana asifiwe. Maana yake wawe wasaidizi yako na waweke kwenye makundi, gawa idara mbalimbali. Kwa hiyo anamshauri waweke wakuu, maana yake weka viongozi wengine, kwa sababu wale ulikuwa ni mkusanyiko mkubwa. Kwa akawa anagawa kila watu 1000 wawe na kiongozi. Kwa kundi zima linagawiwa gawiwa katika idara mbalimbali, wakuu wa mamia, wakuu wa 50 mpaka wakuu wa 10. Kwa hiyo hata wazo la nyumba 10 Katika nyumba 10 kuwe na kiongozi ni wazo la kibiblia. Bwana asifiwe. Ni wazo la kibiblia. Kwa unapozungumzia watu milioni 3, huo ni mkoa mzima. Kwa maana lazima uwe na wilaya, uwe na tarafa, uwe na kwa unagawa majukumu. Ndivyo alivyofundishwa Musa. Na akatoa mwongozo mstari wa 22, nao waamue watu hawa siku zote, kisha kila neno kubwa watalokuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua mzigo pamoja nao. Ndio maana nikasema uongozi ni mzigo mzito, lazima uweke watu wa kuchukua mzigo pamoja na kiongozi mkuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kanuni ilikuwa ni ndogo, ilikuwa ni rahisi tu. Kuna mambo ya kawaida tu yanaweza kushughulikiwa kwenye ngazi tu ya chini. Mambo makubwa yanazidi kwenda juu kutokana na ukubwa wa jambo. Haleluya. Mfuasi ni nani? Turudi kwenu. Mfuasi ni nani? Tumesema hatuwezi kuwa na uongozi bila wafuasi, na siku zote wafuasi ni wengi, viongozi ni wachache. Mfuasi ni nani? Mfuasi ni yule mtu ambaye ana uwezo na yupo tayari kufuata uongozi kukamilisha kusudi la huduma. Yupo tayari na ana uwezo kufuata uongozi. Neno mfuasi linatokana na neno kufuata, anayefuata, follower, anayefuata mtu mwingine. Kwa mfuasi ni mtu ambaye anamfuata mtu mwingine, anafuata maelekezo yake, anafuata maagizo yake, anafuata itikadi yake, anafuata mafundisho yake, anafuata imani yake. Huyo ndio mfuasi. Ndio maana sisi pia tunaitwa wafuasi wa Yesu. Sasa wafuasi wanaweza kuwa wazuri na wanaweza kuwa wabaya. Wafuasi wazuri wanatoa nguvu zao, muda wao kusaidiana na uongozi. Hawa ni wafuasi wazuri. Wafuasi wazuri wanaunga mkono nini uongozi unafanya. Hao ni wafuasi wazuri. Bwana asifiwe. Uwe mfuasi mzuri. Mwambie jirani yako uwe mfuasi mzuri. Kama ni mfuasi mzuri tayari, basi ongeza kuwa mfuasi mzuri zaidi. Amen. Uwe mfuasi mzuri zaidi hapo. Kadiri unapokuwa mfuasi mzuri zaidi, unarahisisha kazi ya uongozi iwe rahisi. Lakini kuna wafuasi wabaya, ila hapa hawapo, wapo kule ninakotoka kule Dar es Salaam, wapo wengi sana wafuasi wabaya. Hapa hawapo. Wafuasi wabaya ambao hapa hawapo, hawafanyi chochote katika kuchangia juhudi, maono na makusudi ya kundi au ya taasisi walio. Hao ni wafuasi wabaya. Wafuasi wabaya wenyewe wanapinga kile uongozi unafanya, hata kama ni kizuri. Hawaungi mkono chochote kinachofanywa na uongozi. Hao ni wafuasi wabaya. Sasa nataka tuangalie aina tofauti za wafuasi baada ya kuweka huo msingi kidogo. Aina tofauti za wafuasi. Kwa hiyo ufuasi ni kitu cha kibibilia. Unaweza ukasoma kwa wakati wako katika Yohana sura ile ya 10 mstari wa kwanza nafikiri mpaka wa 4. Unaweza ukaona hiyo dhana au concept ya ufuasi pale. Yohana 10:1 mpaka 4. Unaiona hiyo dhana ya ufuasi pale Yesu anaposema kondoo wangu, mimi ni mchungaji mwema. Maana yake mchungaji ni kiongozi, kondoo maana yake ni wafuasi.
Wanaisikia sauti yangu. Kwa hiyo wafuasi kondoo wanasikia sauti ya mchungaji, alafu anasema wananifuata. Kwa Yesu anafundisha nadharia ya ufuasi. Kwa sifa ya wafuasi ni kusikia kile uongozi unasema, sio kusikia tu na kuchukua action na kuchukua hatua ya kivitendo ya kufanya, ya kufuata. Huo ndio ufuasi. Nitapitia haraka haraka aina za wafuasi, ziko nyingi, sitataja ngapi. Bwana asifiwe. Wewe sikilize tu. Kwa hiyo hutakuwa na mamlaka ya kudai kwamba zimebakia. Umejuaje zimebakia? Sijasema ziko ngapi. Bwana asifiwe. Haya, tuanze kupitia haraka haraka aina za wafuasi. Kwa nini tunapitia aina za wafuasi? Tunapitia aina za wafuasi kwa sababu mbili. Kwanza, kuwasaidia viongozi wajue saikolojia ya watu, wajue tabia za watu wanaowaongoza na jinsi ya kuwasaidia. Ukiwa kiongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi unatakiwa uwasome watu unaowaongoza. Kwa hiyo viongozi wanawasoma watu kabla ya kuwaongoza. Kiingereza tunasema viongozi, kuna maneno mawili hapo. Viongozi wanatakiwa wawe na uwezo wa to read, read ya kusoma, alafu lead ya kuongoza. Kwa hiyo unaanza kwanza kuwasoma watu wakoje kitabia, kisha uweze kuwaongoza. So you read your people before leading your people. Tumebadilisha kidogo frequency, ngoja turudi. Haya. Lakini tunamaanisha viongozi wanatakiwa wajue watu, wajue sayansi ya tabia za watu, sayansi jamii ya hawa. Hii ni jamii kama ilivyo jamii nyingine yoyote, tofauti tu hii ni jamii ya watu wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tayari watu wengi namna hii, hatuko sawa sawa. Tabia zetu wote sio sawa sawa. Hata kama tumeokoka, tumeokoka siku moja, hatukui kiroho siku moja, hatubadilishwi kufanana na Kristo siku moja. Kwa hiyo tutajidanganya tukidhania hawa watu wote wako sawa kitabia. Viongozi mtakuwa wamejidanganya sana, hawako sawa kitabia. Kwa hiyo kujua tabia tofauti za wafuasi zinawasaidia viongozi kuwasaidia wengine kuwabadilisha tabia zao, lakini kuwaongoza kwa urahisi. Mtu unayemjua kitabia ni rahisi kumwongoza. Ndio maana cha kwanza ni kuchukua muda kwa study tabia. Baada ya hapo ni rahisi kuwaongoza, ni rahisi kuchukuliana nao. Lakini tunajifunza aina tofauti za tabia za wafuasi na makundi ya wafuasi, na sisi kama wafuasi tujuane sisi kwa sisi. Bwana asifiwe. Tujuane sisi kwa sisi, kwa sisi kwa sisi tutajuana. Lakini angalizo, ni marufuku kuanza kupeana alama, kuchorana alama. Huyu ni mfuasi fulani, huyu aha, mwalimu alisema huyu ni mfuasi baridi, huyu ni kipofu. Hapana, tukifanya hivyo tutakuwa hatujengi nyumba ya Mungu. Kwa hiyo hatufundishi hizi aina za wafuasi ili tuanze kuitana majina. Hilo ni angalizo. Bwana asifiwe. Hilo ni angalizo. Kwa hiyo unajifunza, unaishia moyoni. Unajua huyu ni kipofu, ni siri yako. Unajua huyu ni mfuasi wa aina hii, lakini sio kuanza kumwita mtu kwa majina tuliyojifunza. Sana sana muombe, msaidie atoke kwenye aina fulani aende kwenye aina fulani. Kona hii inakusaidia wewe uwe mfuasi bora, ukatae tabia fulani ambazo hazifai za kiufuasi, na Roho Mtakatifu akusaidie upate tabia zinazotakiwa zaidi kwa mfuasi mzuri katika nyumba ya Bwana. Kundi la kwanza, wafuasi vipofu. Sema, mbona mnasema kwa huzuni?
Ongeza sauti. Ongeza sauti. Utajuaje kuna wafuasi vipofu? Kwanza, hili ndio kundi ambalo viongozi hamtakiwi kulifurahia. Viongozi wazuri hawataki kuongoza watu vipofu. Viongozi wabaya wanataka kuongoza watu vipofu kwa sababu wanaweza kuwatumia wanapotaka. Sasa sio uongozi. Kwa hiyo kiongozi mzuri hataki kuongoza watu vipofu kwa sababu watu vipofu hawafikiri chochote. Watu kipofu ni mzigo wa kulemea katika uongozi. Wafuasi vipofu hawajitambui. Wafuasi vipofu wanakuwa ni kama nyumbu, yaani wanaenda tu, yani ni sasa. Hapana, sio kundi zuri, sio kundi zuri. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajitambue, wajue kwa nini wako kanisani, wanafanya nini, kipi ni sahihi, wajue neno la Mungu, neno linasemaje juu ya jambo hili, neno je, hili ni sahihi kwa mujibu wa neno la Mungu au la? Lakini mfuasi kipofu yeye kwake chochote twende. Sasa akikutana na viongozi wabaya ni rahisi sana kupotezwa. Akikutana na viongozi wabaya ni rahisi kupotezwa. Na viongozi wabaya wanataka kutengeneza kundi kubwa la wafuasi vipofu ili wawatumie kwa hila na kwa manufaa yao binafsi. Lakini viongozi wa kimungu wenye hofu ya Mungu hawataki kutengeneza wafuasi vipofu. Kundi la pili, wafuasi watazamaji. Sema wafuasi watazamaji. Turudie tena. Wafuasi watazamaji wao kwa kifupi hawashughuliki na lolote, wenyewe ni kuangalia nini kinaendelea. Kwa tunasema hawako active kiutendaji, hawana uhai, hawako upande wowote, ila wapo wenyewe ni kutazama tu, hawapo nje ya uwanja, wapo ndani ya uwanja, lakini hawafanyi chochote. Kwa mara nyingi hawahusiki kwenye majukumu. Wanaweza kuwa na sababu za kufanya hivyo, aidha ni wageni bado, kwa hiyo wanasoma mambo yanaendaje, aidha bado ni wachanga, wanahitaji muda. Kwa hiyo hili ni kundi jingine, wafuasi ambao ni kama wako katikati, si wabaya, huwezi ukasema ni wabaya, huwezi ukasema ni wazuri, wako katikati, wanatazama, ila wakikaa muda mrefu itabidi waangukie upande mmoja, aidha hatimaye wageuke kuwa wabaya, aidha waamue kuwa watendaji, wageuke kuwa wazuri. Ila kwa sasa huwatambui ni wazuri au wabaya, kwa sababu wanaangalia tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, wafuasi watazamaji. Amen. Hawatabiriki watajiunga wapi. Kwa hiyo wanatazama tu kwenye chama cha wamama wapo, lakini wanatazama tu kwenye vijana wapo, lakini wanatazama tu, wapo tu, lakini hawatoi mchango wowote, hawatoi maoni yoyote, hawasemi ndio wala hawasemi hapana, hawasemi tutashiriki maombi au hatutashiriki. Wapo wanatazama. Wafuasi watazamaji. Kundi la tatu ambalo nakushauri usiwepo, wafuasi wapinzani. Hawa kazi yao ni moja tu, kazi yao kama jina lao, kupinga tu uongozi, kutafuta mapungufu na makosa ya viongozi, na wanafanya hayo, lakini wao sio sehemu ya majibu. Hawaleti majibu yoyote, ila yanayofanyika wao wanayapinga. Hawa ni wafuasi wapinzani, wanapinga bila kutoa mbadala, wanapinga bila kutoa msaada. Sasa akikaa muda mrefu mfuasi kwenye hali ya kuwa mpinzani wa kila jambo, huyu kesho atakuwa mwasi. Kwa wafuasi waasi ni zao la wafuasi wapinzani. Mtu ambaye alikuwa mpinzani wa muda mrefu atakuja kugeuka kuwa mwasi. Sasa Hilo ndio kundi la nne, wafuasi waasi, sio kundi zuri. Hawa sasa moja kwa moja wako kinyume na uongozi. Lengo lao ni moja tu, kukwamisha utendaji wote wa uongozi. Kule nje ya kanisa, wao kazi yao ni kuondoa uongozi kwenye nafasi kwa njia isiyo halali, kuondoa uongozi halali kwenye nafasi kwa njia isiyo halali, ndio uasi wenyewe. Kuondoa uongozi halali kwa njia zisizo halali ni uasi. Sasa kanisani, kwa sababu kuna mfumo mpana, wanaweza wasifikie kuondoa uongozi, lakini wanaweza kuishia kwenye kukwamisha uongozi. Hello? Nafikiri naeleweka. Naeleweka. Musa alikutana nao. Kiongozi yoyote ataweza kukutana nao kwa namna moja au nyingine. Kundi la tano, tabia ambazo tunaweza tukaziona kwa wafuasi au kundi jingine la wafuasi. Hawa tunawaita wafuasi waaminifu na watiifu. Waaminifu na tiifu. Faithful and loyal. Hili ndio kundi muhimu sana nyumbani mwa Bwana. Jana tulizungumza viongozi wanatakiwa wawalenge kutengeneza hawa wengi. Hawawezi kuwapata wengi sana, lakini wakipatikana 20% katika kundi zima unaloongoza, utafanya kazi yako kwa urahisi. Hawa ndio nguzo, hawa ndio wanafanya mambo yaende. Kama unaongoza watu 100 ukapata watu 20 tu watiifu na waaminifu, kila kitu kitaendeka. Hawa 20 wana uwezo wa kubeba mzigo wa watu 80. Hawa 20 wanaweza kutoa kwa namna ya kufidia wale 80. Hawa 20 wanaweza kufanya kile ambacho wale 80 wangefanya. Kwa lazima uongozi mjue 20% ni ipi. Watu 20 ambao 20% ambayo ndio tunaitegemea hapa kanisani ni ipi? Nani yuko kwenye 20% yetu? Bwana asifiwe. Ndio uongozi unavyoenda hivi. Hata Yesu alikuwa na makundi. Alikuwa anajua kuna mambo fulani atachukua watu watatu. Kuna mambo fulani atachukua watu wanne. Kuna mambo fulani atachukua 12. Kuna wakati atachukua 70. Kwa hawa ndio wanaounga mkono na kutoa support kwa uongozi, kwa kutoa nguvu zao, vipawa vyao, muda wao, rasilimali zao nyingine walizonazo, ujuzi wao, utaalamu wao, chochote ambacho Mungu amewezesha, wanajiwekeza kwa ajili ya kazi ya Mungu. Makofi kwa watu wa kundi hili. Makofi tena kwa ajili ya watu wa kundi hili. Ukiona kuna mambo yanatendeka hapa, ujue nyuma ya kinachotendeka kuna watu wa kundi hili ndio wamefanya mambo yaende. Amen. Kundi la sita, wafuasi wanafiki hawakosekani nao. Siwezi kusema ni asilimia ngapi, hatuwezi kujua, utafiti wake ni mgumu. Hawa wako kama kinyonga, wako kama Wanabadilika badilika kimsimamo. Nusu wanaweza kuwa na uongozi, nusu hawako na uongozi. Wakiwa na uongozi, unaona viongozi wanaona kama tuko nao kabisa. Wakiondoka hawako kabisa na uongozi. Sasa hao ni wafuasi wanafiki. Hili ni kundi baya zaidi kwa sababu hatujui sura yao halisi, wako wapi? Hawa wanaweza kumuuza kiongozi mzima mzima. Hawa wanaweza kumsaliti kiongozi mchana kweupe, kwa sababu siku zote anajua wako kwangu. Kwa hiyo hata wanapokuja kumaliza wanakuja kama wako kwake. Kwa hiyo na yeye anakuwa amejiachia tu, anajua yuko kwangu huyu. Kwa kundi hili si zuri la wafuasi wanafiki, sio zuri. Ni heri mfuasi mpinzani, unamjua kabisa huyu ni mpinzani. Ni heri mfuasi mwasi, unamjua kabisa huyu ni mwasi. Lakini mfuasi mnafiki ni mbaya. Mwangalie jirani yako afu mhurumie. Usimwambie neno lolote, ataelewa mwenyewe. Maana atasema, umeniita mnafiki. Ah, mimi sijasema umuite neno. Yeye mwenyewe atajiongeza. Kwa hawa ndio ambao wanaweza kukwamisha sana kazi ya Mungu chini kwa chini, kwa sababu wana sura mbili. Tukiwa kwenye vikao wako hivi, tunaona tuko pamoja nao. Tukitoka kwenye kikao, siri zote za kikao wametoa na wako upande wetu tena. Hapa